Waman ya'mal su'an au yadhlimu nafsa thumma yastaghfir llaha yajid laha ghafuran rahima, yule ambaye anayefanya makosa madhambi akajidhulumu nafsi yake kisha akatubia kwa Allah, anamkuta Allah mwingi wa msamaha. Allah ana kiu na mja ambaye anayerejea kwake yeye. Allah ana hamu ya mja arejee kwake yeye. Ndugu zangu katika imani, ni kitendo cha sekunde chache, haizidi nusu dakika katika umri wako uliokuwa nao aliyokuruzuku Mola wako, kukaa ukaleta toba ya kweli baina yako na Mola wako. Allah huyabadilisha yale makosa yote uliokuwa umeyafanya, kila aina ya dhambi ulioifanya Allah anasame makosa yale. Makosa yote unayoyajua, sawa yawe makubwa au madogo, lau kama utatubia toba ya kweli baina yako na Mola wako, Allah anakusame kwanza kwa kosa lile ulokuwa umelifanya, lakini la pili anayabadilisha yale makosa, anayafanya kuwa ni mema. Unataka nini ndugu yangu katika imani? Rehma ya Allah juu yangu na juu yako ni kubwa. Ukijua haya, usiwe unataraddad, unajiuliza ni wakati gani nitarejea kwa Mola wangu. Kila wakati usijiulize itakuwaje, je Allah huko pakoje, itakuwaje? La tataraddad fi audati ila Allah mahma lawafatuka alkhataya wadhunub, hata kama madhambi yatakuwa ni makubwa, yatakuwa ni mengi, rejea kwa Allah toba ya kweli kabla adhabu ya Allah haijatupata. Rejea kwa Allah. Falladhi sataraka anta tahta saqfi almasiya, yule ambaye alikustiri wakati wote, hakuleta adhabu ya kukuangamiza wala kukufedhehesha wakati ule unamuasi Allah kwa makosa uliokuwa nayo, huyo ambaye kakustiri wewe, lan yafdhahak ant tahta janaha tauba, chini ya kivuli cha toba hawezi akakufedhehesha. Usiwe unataraddad, rejea kwa Allah. Wakati gani? Wakati ni huu ambao wewe leo una fursa ya kurejea kwa Allah, kwani wako watu wanatamani fursa hii, lakini malasaf leo hatuko nao.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.